Tulikotoka ni mbali, lakini huku tunakokwenda kunaonyesha dalili kwamba tunakwenda vizuri. Ni sahihi kabisa, siku za nyuma tulikuwa tunakuwa na hoja nyingi ambazo hazijapatiwa majibu, tulikuwa tuna hoja nyingi sana ambazo hazijatekelezwa, lakini ujaribu kufuatilia kabrasha letu, hoja sio nyingi sana, ni sio nyingi, lakini pia sio ngumu sana kujibika. Sehemu kubwa ya hoja hizi ambazo tumekuletea taarifa kwamba hazijatekelezwa, ukijaribu kuangalia vizuri, nyingi zimetekelezwa kwa sehemu, zinabakiza sehemu kidogo tu. Kama management watawasilisha vielelezo husika, kuna uwezekano wa kufungwa. Wakati mwingine ulikuwa tunakuta kwamba hoja zinakosa majibu kabisa, lakini sio katika hali ya taarifa tulizonazo mezani. Sasa kama hapo tunakwenda vizuri, tuwe na mkakati wa kuzuia hoja nyingine mpya zisijitokeze, na hilo pia linawezekana kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na serikali, kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama kila mtu atazingatia sheria kwenye utendaji kazi wake, sisi kama wakaguzi tukija ni kujiridhisha tu, kwa sababu sisi hatuji kutafuta makosa, sisi tunakuja kujiridhisha, je, hii halmashauri ama watumishi hao wanazingatia sheria kwenye kutimiza majukumu yao?
Mimi nianze kwa kutoa pongezi za dhati kabisa kwa timu nzima ya halmashauri kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Mwenyekiti, nianze kupongeza wewe binafsi kwa usimamizi mzuri wa halmashauri pamoja na timu yako waheshimiwa madiwani, kwa sababu kuwepo kwa hoja chache maana yake mambo mengi mmekuwa mkiyazuia yasiweze kutokea, na ndio sababu tunakuwa na hoja chache. Lakini pongeza usimamizi mzuri wa utendaji kazi uliofanywa na timu ya wataalamu ikiongozwa na mkurugenzi na watu wake wote ambao wamesimamia shughuli hizi. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi ukiangalia hoja ambazo zimebaki, mimi nimegawanya kwenye makundi mawili ambayo kama tukiweza kuwa makini sana, hizi hoja aidha zitakwisha kabisa au zitabaki ambazo kwa kweli haziwezi kuepukika. Na hoja hizi kwenye kundi la kwanza zimesababishwa na uwajibikaji. Tuna hoja ambazo hatujawa makini sana kwenye uwajibikaji, hivyo zinabaki kuendelea kuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiongeza uwajibikaji, kwa maana kila mmoja akitimiza wajibu wake kwa wakati, hoja hizi hazitaweza kuwepo.
Niwapongeze sana. Niwapongeze kwa kupata hati safi kwenye halmashauri yetu, hati ambayo kwa kweli imeonyesha ukomavu, ushirikiano na mshikamano tulionao kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo nawapongezeni sana. La pili, ni shukuru kwa kazi za CAG. Niombe na kuwasihi watendaji wetu wa serikali tuendeleze umoja na mshikamano ili yote haya ambayo tunayapata basi tuyapate katika miaka inayokuja. Taarifa yetu ya CAG imeonyesha kuna maeneo machache ambayo yanahitaji msisitizo. Baadhi ya maeneo hayo mkuu wa wilaya ameshaeleza vizuri. Kwa ni vizuri tukawa tunajua hoja imesema nini, halafu tukashughulika na hiyo hoja. Tusipodili na hoja, maana yake hoja itaendelea kuwepo. Sasa ni vyema mkurugenzi na wataalamu kwa maana ya CMT, tunapokutana kwenye hoja hizi tukajiridhisha hoja ambazo